Ezekieli anamwambia Ezekieli, unaona nini? Anasema naona mifupa mikavu. Kumbe Mungu anataka uone kwanza, ukishaona wewe ndio Mungu afanye. Kwa hiyo Mungu nia yake kubwa sana kwa mwanadamu ni kuhakikisha anamfungua mwanadamu macho na kumwondoa upofu. Baada ya mwanadamu kufunguliwa macho na kuondoka upofu, ndio mwanadamu sasa anaanza kuona yale Mungu anataka. Kwa nini? Maandiko anasema waziwazi kwamba kwa sababu Mungu wa dunia hii amepofusha fikra za wasioamini. Maana yake shetani huwa anafanya kazi ya kupofusha fikra za watu wasielewe na wasione ile kweli ambayo Mungu ameachia chini ya jua. Wao waone fedha tu inatakiwa kutafutwa, wao waone tu wanatakiwa kuishi maisha duniani, lakini akili inapofushwa na kufikiria baada ya kufa maisha yanaendelea vipi. Kumbe baada ya kufa kuna maisha yanaendelea zaidi ya nyumba uliyojenga, kuna maisha yanaendelea zaidi ya gari uliyonunua, kwa sababu utabakia watu wanaligombania. Kumbe kuna maisha ya ziada baada ya maisha yako kupita. Kumbe kuna maisha ya ziada zaidi ya urembo, dada yangu. Kumbe kuna maisha ya ziada zaidi ya utajiri, kaka yangu. Kumbe kuna maisha ya ziada ambayo unaishi tena, ambayo unakuwa endelee kuishi. Kumbe bima.